Mimi nikafunga safari nikaenda mpaka kwao. Nilipofika kwao, kabla hata sijaingia, nimepiga tu hodi, yule mwenyewe muhusika aliniona akanikaribisha kama mtu wa kawaida tu, karibu.
Yule binti sasa.
Yule binti, karibu, ambia asante. Lakini yale mapokeo niliyopokewa kwa kweli yani mtu unaweza usiridhike kwamba mbona hayana uzito wowote, hashtuki, hashtuki.
Yaani hashtuki kwamba huyu ndio mume wangu si nini.
Basi mimi ikabidi nikaribishwe pale, nikakaa. Nilipokaa, habari gani nzuri, habari za huko, salama, vipi, kwema, kwema, vipi unaendelea? Tukawa tunaulizana maswali ya kawaida. Wakaja ndugu zake wale ambao tayari tulikuwa tunafahamiana kwenye mambo yani kwenye mawasiliano, ambia huyu ndio shemeji yenu na vitu kama hivyo. Tukakaribishwa, nikakaribishwa pale. Basi tukaanza kuzungumza masuala ya habari za safari na nini na vitu kama hivyo. Wakati tunazungumza hivyo, akaja bwana mmoja hivi mnene mnene, kijana lakini, hodi, karibu. Yule bwana alivyokaribia tu pale, yale mapokeo aliyopewa si kama niliyopewa mimi.
Eh?
Si kama niliyopewa mimi. Yule bwana alivyosalimia pale kidogo akaondoka akaenda mpaka pale alipokuwa yule mtoto ambaye ukumbuka ambaye ni mtoto ni wa kwangu. Akamchukua yule mtoto akambeba,
Anaonyesha upendo kwa mtoto ambaye sio,
ndio sijajua hivyo. Akambeba akawa anasalimia, wanaongea hivi wanacheka huku amembeba yule mtoto.
Wako happy kabisa.
Ehe. Alafu akatoka pembeni kidogo, akasimama kama pembeni pale. No. Nikamwambia, kwa hiyo tukaongea. Baadaye mimi ile hali ya mapokeo niliyopokewa na yule bwana alivyokuja alombeba yule mtoto, sikuwa na shaka sana, sababu ningejua ingewezekana ikawa ni mjomba wake au ndugu yake yote. Sasa baadaye mimi yale mapokeo yalikuwa nikipokea kwenye simu na mpaka nilivyokuja pale na hali nilomkuta mwenzangu kidogo ilikuwa imeimarika kidogo tofauti na ilivyotoka huko. Basi mimi nikamwambia bwana, kwa sababu sasa hivi hali yako inaonekana hivyo, mimi nilikuwa naomba sasa hivi tukiondoka tuondoke wote turudi Dar es Salaam. Basi yule mwenzangu nilivyomwambia hivyo, alikuwa mkoani Mbeya.
Kumbe alikuwa mkoani.
Nilivyomwambia hivyo alikaa kama sekunde 20, 25 hivi kabla hajajibu.
Anatafakari.